Anta hina idh tahriqu nafsak anil mustaqbal. Ukiwa umejitenga na shukurani, basi jua kuanzia wakati huo wewe ni adui wa nafsi yako. Yani wewe ni adui mwenyewe wa maisha yako, ni adui wa future yako, ni adui wa mafanikio yako. Lianna shukr yati bil mazid. Kwa nini? Kwa sababu shukurani inaleta ziada, inaleta mazuri ambayo hayajakufikia. Tajlibu tujlabu bi ashukr, mazuri yote ambayo hujayaona kwenye macho yako, hujayafikiria, yote yamejificha kwenye kapu la shukurani. Wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru tu basi. Mwenyezi Mungu ameweka lamu taukidi mubashara, lamu taukidi mubashara tasbiquhu al-sharti, wala in al-in taati bishart wa jawab, wala in alqasamu liljawab wa tawkid. Jibu limekuja kwa Mungu kuapa. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna adhaba la shadid. Hadhi laysa kufru alislam, hadha kufru linama. Kufuru ya hapa sio kwamba umekuwa kafiri, kwamba wewe ni kafiri sio Muislamu. Ni kufuru ya neema. Neema unapoikataa unakuwa umemkufuru Mwenyezi Mungu katika upande wa neema, sio kwenye Uislamu. Wa hadha al-unwan ya ahbab wa hubab akhwanna akhi al-habib al-labib al-mahbub, unwan kabir wasi'un wa laha khutubat adida mutaaddida. Unwani hii kama ilivyo kawaida mimbari yetu haiwezi ikawa ni fupi, itakuwa ni unwani ndefu, ina hutuba, mlolongo wa hutuba, ina mtiririko, ina silsila, ina namba moja, namba mbili na kuendelea. Tutaona kama tutaweza tukaachia hapa tulipoanzia ama tukaendelea kidogo. Lakinna awthiq wahidukum, na kuahidini kwamba mimi naleta hutuba ambayo ni tiba, ni utatuzi, ni sehemu ya kuanzia, kwa sababu tuna changamoto nyingi na mara nyingi tunapenda kuzitafuta changamoto zimetokea wapi, sababu ni nini. Leo hebu tuiangalie shukurani, tumeitendea haki? Na shukurani mabwana haifanywi na watu wengi. Inna Allaha laqad khalaqa kathiran wa qalila. Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid ameumba wingi na ameumba uchache. Hii uchache na wingi ni katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Lakini mara nyingi wingi umetiwa kasoro na uchache mamdoh umesifiwa. Kila ukisoma ndani ya Qur'an sehemu nyingi iliposemwa wingi, basi umetiwa illa, umetiwa kasoro, umetiwa matatizo, umeonekana hauna maana. Lakini ulipotajwa uchache umeonekana una maana nzito na unashikika. Na katika hayo Mungu anasema wa qalilun min ibadi yashakur. Wa qalilu min ibadi yashakur walakinna akthara an-nas la ya'lamun walau a'jabaka kathratul khabith. Walau a'jabaka kathratul khabith. Mwenyezi Mungu anasema mara nyingi uzuri watu wanaamini katika wingi na wanapenda wingi. Yaani hata mtu ukitoa mawaidha hapa unataka watu wote washangilie kwamba ya Sheikh bana, hapo ndio unasikia raha. Wala a'jabaka kathratul khabith. Hata kama ukiwa umeweka mkutano hapo kija watu wengi ndio unaona umekubalika. Ukiwa unafanya mazaa ukipata, kila mtu anapenda wingi. Lakini wingi mara nyingi una matatizo. Na wingi mara nyingi huwa ni mkumbo. Watu wanafuata mkumbo tu kwamba ameona fulani ameenda na yeye anakwenda, fulani amekwenda na yeye anakwenda. Kwa wengine wamekuja pale kwa kufuata mkumbo tu, wala hawajui la yumayizuna baina alkhabithi wat-tayyib.
Hawachangui kati ya kizuri na kibaya, wenyewe wamekuja tu kufuata mkumbo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sifa ya kushukuru, kushukuru bwana, wa qalil min ibadi ash-shakur, wa qalil min ibadi ash-shakur, wachache sana ambao wanajua kushukuru, ni wachache sana wanaoshukuru. Mtu mara nyingi anaona neema ya kushukuru ipo kwa mwenziwe. Sasa bwana, shekhe bwana, yule bwana shekhe Mungu amemneemesha basi tu hana shukurani. Yule bwana shekhe, yani mara nyingi unaiona neema kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, kwa adui yako, kwa mfanyakazi mwenzio, kwa baba yako gani, kwa wakabila yako. Wewe huoni neema kwako, hauioni kabisa. Ma annaka kulluka julluka naam, pamoja na kwamba wewe mzima ulipo hapo ni neema tu. Yaani Mungu ameumba wingi na ameumba uchache, lakini sehemu ya uchache ndio imesifiwa sana. Sehemu ya uchache, mimi ningeorodhesha aya hapa zaidi ya 17 ambazo zinaongelea uchache ni mzuri, wingi una matatizo. Na ya kwanza ni ya kushukuru. Wachache sana wanaoshukuru, wengi hawashukuru. Kwa nini hawashukuru? Kwa sababu hawaioni neema kwao. Lakini Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallah. Shuf ya hadha, intabah wanzur hina nazarayat. Sikiza vizuri na uione hii aya ilivyokuja. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hapa Mungu ametaja mambo mazito sana. Yaani hapa ametaja neema moja, watu wa lugha wanafahamu. Wa in ta'uddu ni'ma wahida, neema wahida la tuhsuha. Laysa an'um, la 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 wa alf la, bal ni'ma. Mungu anasema ukihisabu neema moja, mafanikio yake, umuhimu wake, yaliyomo ndani ya hiyo neema moja tu, ukiambiwa uhesabu tangu ulipozaliwa mpaka unakufa na miaka 70, miaka 80, miaka 100, na ukaletewa na mambo ya vitendea kazi kwenye neema moja tu, la tuhsuha, huwezi kuweza kudhibiti kupata hesabu kamili ya mambo yaliyoko kwenye neema moja tu. Sio neema zote kwamba ukizihesabu huwezi kuzipata. La, hujamuelewa Mungu. Wa in ta'udu ni'matallahi, ni'matallah, yani ukihesabu neema moja tu ya Mungu, yaliyomo ndani ya hiyo neema huwezi kuyapata, huwezi ukayaona, huwezi ukayamaliza, huwezi ukapata idadi yake. Yani kwa mfano ukiambiwa neema ya mke, kwa yani kuwa na mke ama kuwa na mume ni neema. Sasa tunaomba uhesabu hizo neema unazozipata kupitia mkeo au kupitia mumeo, zihesabu. Shekhe, ukiambiwa anza kuhesabu, wallahi la tuhsuha. Neema ya mke tu moja tu, neema ya kupata mtoto ukiambiwa uihesabu, wallahi la tuhsuha. Neema ya kutembea, si mnaona kuna watu wanatembea kwa kujiburuza makalio. Kuna watu hawatembei kabisa, wamelala pahala. Kuna watu wengine wanatembea sijui kwenye wall nini. Kuna watu wengine sijui, unaona ile neema ya kutembea tu. Sasa tukwambie hesabu neema ya kutembea, yani uhesabu yaliyomo ndani ya neema ya kutembea. Kutembea shekhe ni neema kubwa, ukiambiwa hesabu baraka zake, neema, faida zake na nini, huwezi ukaweza. Hiyo ni neema moja tu ya kutembea. Na Mungu amesema neema moja kwamba huwezi, huwezi ndugu yangu, acha unafiki, huwezi. Kadhalika neema ya kuona, neema ya kusikia, neema ya kuonja ladha. Ladha ni neema moja, tukihesabu hiyo huwezi kupata hesabu yake. Neema ya wewe kuwa una uwezo wa kwenda kujistanji mwenyewe chooni. Yaani wewe ukiingia chooni unafunga mlango, unavua nguo peke yako, na mpaka maji unashika peke yako, na unamaliza unavaa unatoka. Kuna watu sherehe hiyo neema hawana. Anavuliwa nguo, anachambwa, subhanallah, afwa ya tura wa ya marhaba. Tunatumia maneno ambayo yaeleweke maana yake. Ni maneno tunayatumia sasa, inabidi yatumike pia wakati fulani. Neema ya wewe kuingia peke yako msalani na kutoka peke yako bila mtu kukughasi, kukuonea, kukufanyaje, kukugusa, kukufanyaje, ni bonge la neema.
Lakini nani alishawahi kufikiria ile ni neema? Hakuna. Neema ya kupata haja. Kuna watu shekhe wametumia mabilions. Siku moja kuna mfalme mmoja aliulizwa na waumini wake kwamba bwana, unasemaje kuhusu neema ya maji? Yani ikitokea maji ya kunywa yamekosekana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na ikawa uhai wako wote unategemea maji, kwamba akipata maji ya kunywa tu huyu wallahi amepona. Yani ikabakia tiba zote madaktari wanakubaliana kwamba bana, kila kitu kiko sawa, tatizo ni maji ya kunywa tu, akipata mambo yake yamekwenda vizuri. Fakam tadfa lilmoya lilmia, utatoa shilingi ngapi ili uokoe maisha yako upate maji ya kunywa? Yule mfalme akasema nisfu mulki, yani mimi hapa nitatoa nusu ya ufalme wangu, nihakikishe nayapata maji, nibakie na nusu ya ufalme, yani nusu ya uraisi, nusu ya utawala wangu wote. Yani kama mtu labda tufanye unaimiliki Tabora yote, sasa ukiambiwa bana, ili upate maji unatakiwa utoe gharama gani? Yani wewe mwenyewe kwa hiari yako utasema bana, kateni katikati ya Tabora, Sikonge, sijui Kitunda, wakina Urambo, wakina Kaliua, wakina kilomita 60 na nani, achukue huyo mwenye maji, mimi anipe maji, nitabakia na huku Igunga na nani na nani na mpaka huko Iborogero na hivi sawa, ndio tabakia nao mimi, huyu achukue, lakini mimi nipate maji. Wakamuuliza swali, sasa ukishapata hayo maji, glass moja ya maji, alhamdulillah, madaktari wanasema sasa huyu amepona. Halafu yale maji uliyokunywa yale ya robo glasi, robo glasi yale yakakataa kutoka. Yaani umebanwa na haja ndogo lakini haitoki, imebana pale kwamba bana huyu ana mgoo, ana tezi dume, sijui imefanya fanyaje. Ni lazima sasa glasi ulikunywa mwenyewe kwa hiari yako ili uokoe maisha, lakini tena yale maji yakikataa kutoka unakufa tena, lazima yatoke ili uhai uendelee. Yanaingia, yanatakiwa yatoke baada ya process kadhaa. Utafanyaje tena? Akasema mimi hapo ili kuokoa tena maisha yangu nitatoa nusu ya ufalme uliobakia. Kwa hiyo maji kuingia na maji kutoka yameondoka na nini? Na ufalme wote, Sheikh. Ufalme wote aliokaa nao wamewangaikia wazazi na wazazi, familia, wamemtawaza, wamemsimika, wamemwapa analindwa. Umeondoka kwa maji kuingia na umetokea kwenye maji kutoka. Kwa hiyo kunywa maji ni neema na kutoka maji katika taratibu zake za haja ni neema. Nani alishawahi kufikiria kwamba unapoenda kwenye haja ndogo ili ni neema? Kwa sababu inaweza ikaondoka na uhai wako, inaweza ikaondoka na uchumi wako, inaweza ikaondoka na cheo chako, unaweza kuondoka na uhai kama isipotoka. Nani anakumbuka? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya marhaba ya tura ikhwana ahbabi wa hubaba ayuha sada, ad'ukum bihadhihi alunwana alkarima almubaraka la tafaqadannaha. Mabwana bashraf, utangulizi huo. Hizi ni mada ambazo tukipata wasaa tutaileta mada ya shukurani na umuhimu wake. Washukuru ya ahbab wa hubaba, ndugu zangu wapenzi, tunaposema shukurani hatusemi useme alhamdulillah. Maana kuna watu wametoa macho, kumbe kusema alhamdulillah tu Sheikh bana. Very simple, very easy, yeah. Na Kiingereza kinachomeka kwa sababu yaona ni alhamdulillah, si ndio? Sheikh, la naqulu alhamdulillah, intaba, naqulu ashukr. Hunaka farqun kabir baina alhamdi washukr, wa yaqulu alladhi ala alarsh tabaraka ismuhu almajid wa qul alhamdulillah, falhamdulillah fi lisan, nahnu la naqulu fi lisan, la naqulu umuru lisan, nahnu naqulu ashukru, ashukru ya hadha. Mabwana, msije mkasema hapa tunazungumzia jambo dogo kwamba ukisema bana shukurani ni kusema alhamdulillah. La, la wa alfu la. Sio hivyo Sheikh, hujaelewa. Shukurani, kusema alhamdulillah ni habari nyingine na shukurani ni habari nyingine. Walaqad qala Allahu ta'ala fi muhkami tartilihi kitabul majid kitabu la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi qala alhamdulillah wa qala ash-shukru wa qala i'malu ala Dawuda shukra. Shukurani Sheikh sio kusema.
Hatuzungumzii kusema hapa, shoga yangu, my friend, my brother, hatuzungumzii mambo ya kusema. Kusema ni alhamdulillah, wa qul alhamdulillah. Ukisema alhamdulillah, hiyo ni habari nyingine, sio shukurani hiyo. Sisi hatuzungumzii shukurani ya kusema alhamdulillah. Alhamdulillah ni habari nyingine. Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani, maneno ya shukuru ya alhamdulillah yamo. Na shukuru yamo, yametajwa ndani ya Qur'ani mara 89. Neno shukuru, shukuru limetajwa ndani ya Qur'ani mara 89 lihimmatihi, kwa sababu ya umuhimu wake. Mungu anapenda aone shukurani kwa waja wake, anapenda asikie watu wanaona wanazungumzia shukurani. Akaiweka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara 10, 50, mpaka 89 anazungumzia shukuru, shukuru, shukuru. Na akasema wa qalilu min ibadi yashakur. Pamoja na kusema mara 89, bado wachache sana wanaoshukuru. Bado wachache sana wanaoelewa maana ya shukurani. Bado wachache sana wanaoshukuru. Hivyo ndivyo ilivyo. Na shukurani sio kusema. Habari za kusema tutazizungumzia siku nyingine. Wa qul alhamdulillah wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Alhamdu, hunaka tahmidat adida. Huko kwenye alhamdu ni kwingine, shoga yangu, zina idadi yake. Huku tunazungumzia ashukurun an-ni'ma, kushukuru Sheikh neema za Mwenyezi Mungu. Wala in shakartum la azidan wala in hamadatum la tazidu shay'a. Wala in hamadatum wala in qulta alhamdulillah yazid la. Ukisema alhamdulillah inaongezeka kitu, hiyo neema inaongezeka. Neema haiongezeki Sheikh. Ukisema alhamdulillah haiongezeki, pamoja na kwamba ni kalimatun tayyiba mubarak, ni kalima, neno zuri lenye baraka, lakini haliongezi neema. Kwa hivyo hapa tunachozungumzia ni shukrani. Sasa kwa nini shukrani? Hii ni mada na unwan. Tukutane khutba ya pili inshallah. Yaqulu alladhi ala al-arsh walaqad arsalna Musa ila qaumihi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayami llah inna fi dhalika la ayatin liqaumin likulli sabarin shakur. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wadh-dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa itiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ayuha almubarikun, ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu amewabariki kwa kuhudhuria swala ya Ijumaa ya leo. Hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu na hii ni neema. Hii ni neema Sheikh. Inabidi ushukuru. Sio useme alhamdulillah, la, tutakufundisha nini kufanya kushukuru. Kushukuru, kila neema unatakiwa uishukuru kwa staili yake. Kila neema, neema ya shekhe na neema yangu mimi, tukisema alhamdulillah wote tunakuwa hatujafanya jambo lolote. Yani kwa mfano shekhe huyu ana neema ya ushekhe, yani yeye ni shekhe, amesoma Qur'an. Amesoma Qur'ani, watu wamesema kweli fulani kasoma Qur'an. Watu wanamtanguliza kwamba huyu kasoma Qur'an, wanamheshimu, amepata hadhi. Alikuwa labana kitaba gudulia simtungi, hatajiki, hashikiki, hatazamiki. Qur'ani imemfanya anakaa mbele ya watu anasema. Neema shekhe kapata. Sasa hii neema aseme tu alhamdulillah tu, mbona itakuwa rahisi sana? Na hii ndio mpaka watu waadhibiwe kweli jamani wasipofanya. Haya, yule kule amepata uchumi, biashara zimenoga, zimenawiri, anafungua mabranch kila kona, wilaya wapi kapeleka, sijui Dar es Salaam anaanzisha, na ana mpango wa kwenda na Mwanza, na anaenda kukagua na Dubai, na mwakani anataka South Africa. Amefungua biashara kila kona ya dunia, kila kona ya mkoa, kila kona ya nchi, kila kona ya kitongoji. Akisema alhamdulillah tu jamani, ndio ameshukuru kweli hivyo. Haya, huyu ana madaraka, alikuwa hajulikani kabisa tu mtu wa kijiweni, ghafla kama mkuu wa wilaya. Katangazwa, mtoka mkeka asubuhi mnaangalia, bwana Aseme alhamdulillah tu ndio imeisha kweli kwamba ameshukuru. Mkuu wa mkoa sijui RPC sijui wa mapolisi yote mkoa mzima kapata hii kitu, wengine wengi wamesota kule Moshi, yeye kapata. Aishie kusema alhamdulillah, na kopla aseme alhamdulillah, na wewe na wote sasa watakuwa wamefanya nini hapo?
Yani neema ya RPC alhamdulillah, na koplo alhamdulillah. Ya mgao ni hatari. Itakuwa hatari shekhe. Kwa hiyo kuna shukran, wa hunaka farqun baina shukri wa shukrika. Kati ya shukrani yangu mimi na ya kwako lazima zitofautiane, kwa sababu neema zetu ni tofauti. Neema zetu ziko tofauti tofauti shekhe. Wewe unaumwa, mimi siumwi. Wewe unatakiwa ushukuru kwa kuumwa kwako, mimi nishukuru kwa uhai wangu. Tunashukuruje sasa hapa? Wewe umefiwa, mimi sijafiwa. Tunashukuruje shekhe? Yaani tuseme wote alhamdulillah, mimi nishafiwa afu nafanya tuwe sawa na wewe tena, haiwezekani. Lazima kuna neno limejificha, neno ya shukur, ya shukr. Hunaka aqwa. Siku moja unajua shukurani pia ina neema. Labda nimalizie kisa Nabii Yusuf Musa alayhi salatu wassalam. Musa nabii maarufu fi London wal Qahira. Kila mtu ukisema Musa kama vile anamuona, ameshampiga picha, unamkumbuka. Ni nabii maarufu, amejipatia sifa nyingi kwa sababu ya harakati zake katika kuhakikisha Mwenyezi Mungu anapata ufalme wa Mungu unasimikwa katika dunia. Alipitia changamoto nyingi, lakini katika changamoto za Musa nyingi zilikuwa miongoni mwazo ni watu kuja kumuomba Musa, tunaomba akamwambie Mungu hivi, Musa tunaomba utuombee hivi. Siku moja akaja mtu mmoja akamwambia Musa, naomba uniombee Mungu wangu, Mungu wako, yani uniombee kwa Mungu nipate utajiri. Hizi dua hata mashekhe wanaombwaga, hata nafikiri hata ushekhe atakayoshaambiwa. Sawa. Dua za kuomba utajiri shekhe. Kila mtu akwambia shekhe bwana, mimi nataka, unajua kuna hao wenzetu bana, yani wenyewe wanajua wana mambo haya ya nini wanaita hii wana mambo yao wewe. Kwa hiyo na mimi shekhe, unajua sisi mashekhe sisi bana, nyinyi mashekhe mnajua mambo mengi shekhe, na mimi naomba unifanyie bana namna. Yani watu wanakwenda kwa watu kuomba utajiri, akili zimefikia huko. Yani kuna watu akili zao zimefeli, anaenda kwa mtu ambaye hata kapanga hivyo huyo mtu mwenyewe, anaenda kumwambia muombe utajiri. Hili nao ni somo jingine ambalo natakiwa tafakuri kubwa. Sasa kuna mtu alikwenda kwa Musa kama hiyo hiyo sura. Kwa hiyo inaonekana jambo lipo, linawezekana, ndio tafsiri yake. Alipokwenda kwa Musa akamwambia, ud'u Allah ya Musa an yughniyani, na kuomba Musa umuombe Mungu anitajirishe sanatan, mwaka mmoja tu. Mimi nataka utajiri wa mwaka mmoja. After one year mimi habari za utajiri sizitaki tena. Nataka mwaka mmoja tu. Lakini habari zake mjini utanikoma. Nataka ni utajiri tu mimi. Musa kaona mwaka mmoja si tatizo sana. Si hata kama akivuruga sitachukuliwa. Watachukua mwaka mmoja itabakia historia na nini ne? Basi Musa farafa yadayhi barqiyatan najiratan liqa'im as-sama'i bil amad. Musa nabii kainua mikono kumwelekeza Mwenyezi Mungu, akaomba dua yule bwana, wewe mara kaliingia kalitoka tajiri. Jamaa akawa tajiri bwana. Musa anahesabu tu, mara mwaka ukapita jamaa tajiri. Mwaka wa pili ukapita, mwaka jamaa tajiri. Mwaka wa dua ilisema mwaka mmoja, mwaka wa nne, mpaka ikafika miaka 10 Musa na yeye kaingia kama binadamu. Sasa jamani, mbona yeye anakuwa tajiri afu akaenda kwa mwaka, Mungu ya Rabbi sa'altuka an tughniyahu sanata wala ana ashara ya Rabbi, kaifa yani? Mungu nilikuomba umpe yule bwana utajiri wa mwaka mmoja, sasa imefika 10, bado ni tajiri vibaya, ndo amezidi. Tapo nataka utajiri alianza nao mwaka mmoja, sasa inakuwaje? Akasema ya Mungu, akamjibu Musa akasema, ya Musa, lamma sa'altani an ughniyahu fatahtu lahu baba, fatahtu lahu baba walamma fatahtu alayhi baban fataha ma'a abwaban li'ibadi fa akhafu idha aghlaqtu baban yughlaq ala ibadi ma'ata baba. Ya Allah, ma akrama wama arhama wama a'zama, fahadha shakara rabbah. Taban Musa, yule mtu ulipokuja kuniomba nimtajirishe, wallahi mwaka mmoja, Mungu anamjibu Musa, nilimfungulia mlango mmoja tu. Yani ule unaona utajiri wake ule ni mlango mmoja tu nilimfungulia wa kumneemesha. Lakini yule bwana alichokifanya mpaka leo anakuwa tajiri miaka 10, nilipomfungulia mimi mlango mmoja wa utajiri, yeye amewafungulia waja wangu milango 100. Yani kuna waja wangu 100 wanapata kupitia yeye, Wametajirika tena kupitia yeye, wamefungua biashara kupitia yeye, wametibisha wazazi wao kupitia yeye, wamejenga misikiti kupitia yeye, wamesafirisha kupitia yeye, wana yeye. Kwa hiyo kuna watu chungu mzima kupitia huyu bwana. Sasa basi, mimi nachelea, nikifunga mlango huu nitakuwa nimefunga milango 100 ya waja wangu. Kwa hivyo huyu bwana sasa kinachosababisha aendelee kusurvive ni kwa sababu kuna milango 100 inapitia kwake. Kwa hiyo tunashindwa kuufunga mlango huu kwa kuogopa watu 100 watapoteza ajira, watu 100 watatapatapa, watasafa, wataugua hawatibiki, watashindwa kusomesha watoto, hapatolipwa kodi, hapata. Kwa hiyo huyu mmoja inakuwa ni salama ya watu 100. Kwa hiyo salama yake huyu bwana imebakia mwaka imeshindwa mwaka wa pili kufungwa, mwaka wa tatu imeshindwa kufunga, mwaka wa nne imeshindwa kufungwa, miaka 10, na itabidi iendelee kwa sababu nyuma yake kuna dhamana watu 100. Ariftum shukra ya hadha? Jamani, mnaanza kuona shukurani ilivyo maana yake kushukuru neema za Mungu. Huwezi ukawa mfanyabiashara ukashukuru kwa kusema alhamdulillah. La, bal tasaddaq. Wewe ukiwa mfanyabiashara, Mungu amekutajirisha, shukurani zako wewe toa sadaka, wape watu wenye shida, wasaidie watu wenye kusoma, waliofukuzwa ada, wanaoumwa, wanaotafuta biashara, wanaotafuta mitaji, wanaofanyaje, fanya hayo. Ukifanya hayo, Sheikh, laqad shakarta Allah, hapo ndiyo umemshukuru Mwenyezi Mungu. Mtu wa biashara kumshukuru Mungu kwake ni kudili na wengine, ni kutoa ahlul khairi, ni kuwapa watu wa kheri. Watu wanahangaika, watu wa kheri wanatabika, wanapata shida mbalimbali, wewe umeng'ang'ania bado hujamshukuru Mungu. Ukisema alhamdulillah, hiyo ni shughuli nyingine. Bado mtu wa dini, kama nilivyotolea mfano wa Sheikh hapa, wewe umeshakuwa na Qur'ani nzuri, fundisha watu kheri, kataza watu mabaya, fundisha watu wale vijana wajue, we fanya kazi za dini. Ukifanya zile kazi za dini ambayo Mungu amekuneemesha wewe, pale umemshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Wewe umesoma ni daktari, tibu watu shekhe, saidia watu, waelekeze watu, toa muda wako kwa ajili ya watu, usiingize mambo ya maslahi zaidi, chukua maslahi kidogo, mengine jitolee, fanya mambo, gusa watu, wafate watu, fanyaje pale umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya udaktari aliyokupa. Kadhalika ukiwa kila mtu ataona neema yake wapi anashukuru. Kushukuru kwa neema ni kufanya mambo kwa ile neema ulionayo. I'malu ala Dauda shukra, walaysa qulu ala Dauda shukra, la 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 wa alf la, laysa qulu bal i'malu ala Dauda, i'malu shukra, fanyieni kwa vitendo shukurani. Shukurani ni vitendo. Shukurani ni vitendo ya hadha. Hapo bado mada haijaanza, nilikuwa na waandaa inshallah. Mungu akijalia, kama tutakuwa hai na tutatulizana katika masiku yanayokuja, tutaweka unwani fiqhu shukr, itakuwa ndio mada jina lake fiqhu ashukru, fiqihi, elimu ya shukurani, elimu ya shukurani, elimu shukurani ni darsa, ni jambo natakiwa lisomeshwe, watu wajue jinsi ya kushukuru. Watu wasingepata tabu, watu wangejua kushukuru kwa neema. Neema haishukuriwi kwa kusema alhamdulillah, la, kuna namna yake kama nilivyotaja hapo. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wasalam alipigwa tintinyale, inaitwa tintinyale ile au bumbuazi, kwamba kumbe huyu bwana, yani huyu bwana kajua ku defense. Ndio maana yule mshairi akasema hivi, idha kunta dhu na'imin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'ama wa hafizu 'alayha bi shukril ilahi fa innal ilahi sari'un niqami. Sasa siku ijayo tutaongea haya mambo. Kwa nini mshairi aliimba hivi? Usiku msala ala sahibi taj al-miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi fil awwalin wa salli alayhi fil akhirin. Allahumma salli wa sallim fi mala'il a'la ila yawmiddin, warda Allahumma 'anis sahaba wa an ahli baiti rasulillahi wa azwaji dhurriyyatihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا تقبل منا كما قبلت من عبادك الصالحين. ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.